Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Hii vizuri kabisa. Haleluya. Okay. Basi tunawapongeza watu wa mitambo, tunatambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana kwa kusimamia zoezi hili vizuri. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ya pekee ambayo Bwana ametualika kuja kumwabudu katika nyumba yake ya sala. Nimefurahi leo nina marafiki wengi hapa. Nina kwaya ya GGK kutoka Kinondoni. Tulikuwa wote nafikiri Sabato moja iliyopita, nafikiri Sabato ya mwezi wa mwishoni bila shaka. Hebu tupungiane mkono GGK. Lakini pia nimefurahi kuwa na marafiki zangu wa Family Music kutoka kule Mzizima. Na nyie pia nipungieni mkono mkiwa mnatabasamu, msininunie, tabasamu. Lakini pia ninafurahi sana kuwa na marafiki zangu wa Ubungo Hill. Hawa ni marafiki wa muda mrefu na tumeshafanya kazi pamoja mara kadhaa na mara makambi mengi tumekwenda pamoja. Leo nashukuru pia wamenifollow huku nilipo. Kwa sababu wamenilike. Si unamfollow mtu ukishamlike, eh? Kwa hiyo jamaa wamenikubali Ubungo Hill, ndio maana wamenifollow. Hebu tupungiane mkono Ubungo Hill. Mungu awabariki sana. Yeah. Leo ni Sabato maalum ya ujirani mwema. Na ndio maana tumealikana kutoka maeneo mbalimbali kuja kumwabudu Bwana. Tunaposema Sabato ya ujirani mwema au ibada ya ujirani mwema, huwa tunaalikana. Na leo ni siku ya pekee kwa sababu tuna wageni pia ambao si wa dhehebu la Waadventista wa Sabato. Hawa nitawafanyia surprise. Nataka niwape kitu ambacho hawatakisahau milele, ambacho kitakuwa kumbukumbu ya maisha yao, ili wajue ya kwamba walithaminiwa waliposhiriki pamoja nasi katika ibada. Somo la leo, kichwa cha somo kinasema sikukuu ya Mungu. Sikukuu ya Mungu. Na msisitizo, the point of emphasis, itakuwa muasisi wa kwanza wa sherehe au wa sikukuu ni Mungu. Yaani taasisi ya sherehe ni taasisi iliasisiwa na Mungu. Kwa leo ni siku ya sikukuu. Na mfano Kutoka hapa bado neno litabaki pale pale kwamba kila baada ya siku 6 za kazi lazima kuwe na siku ya sikukuu. Haijalishi ya kwamba wewe ni Msabato, haijalishi ya kwamba wewe ni dini gani, as long uliumbwa. Maana leo nitakuelewesha kwa nini inakuwa sikukuu. Mtu yeyote aliyepitia uumbaji, kiumbe chochote kilichopitia uumbaji, system yoyote iliyoshuka kutoka katika mikono ya Mungu ya uumbaji, ni lazima isherehekee, bila kujali wewe ni Msabato au sio Msabato. Na nafurahi ya kwamba marafiki zetu waliokuja leo tuabudu pamoja wako pamoja nasi, na natamani kuwapa zawadi. Ninaomba tuwatambue, tuwape heshima yao. Wako wapi? Wasimame. Ambao sio wa Sabato leo wamekuja, tunaabudu pamoja nao hapa. Simame. Asante, Mungu akubariki. Kama hamtajali, ninaomba mje mbele. Kama hamtajali. Kama utaona unapata shida, tafuta mtu yote, mshike mkono, mwambie bwana nipeleke. Yes. Mungu awabariki sana. Jamani, mnasemaje? Hebu waimbieni kale kawimbo, ile kwaya inaimbiaje? Mnaimbia ule wimbo mnasemaje? Haya, kama kuna mwingine tena huko aje. Ukiona unashindwa kuja mwenyewe, shika mkono mtu yeyote, mwambie nipeleke mbele. Asante wazee wa kanisa. Naomba mgawe hizi zawadi, mwapatie hawa waheshimiwa leo waliokuja kuabudu pamoja nasi. Unashika mkono wa mzee wa kanisa mtiwa mafuta, na mzee wa kanisa unajibu kwa tabasamu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Sasa wazee wa kanisa msiketi kwanza, ngojeni. Bado kuna mwingine yule pale. Jamani, kama kuna mgeni popote pale, usiogope, njoo. Sasa nitoe ofa kwa wageni. Yeyote ambaye ana mtu, ana rafiki yake nyumbani, kwa wageni ambaye ana rafiki nyumbani ambaye anajua na yeye akimpelekea zawadi ataifurahia, kwa wageni utanyoosha mkono wako, hao wawili wapatie. Haya, wageni nione ambao ana rafiki nyumbani anasema huyu mimi nataka nimpelekee rafiki yangu. Haya, mnapewa kingine, wazee mtawagawia wale ambao wana marafiki nyumbani ambao wanahitaji wawapelekee zawadi, basi watawapelekea. Ni huko mzee, ni hapa kwa wageni tu. Hapa ni kwa wageni tu, huko kwa hao wameshazoea zawadi. Asante sana, asante sana. Okay, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Sasa tunataka tuombee baraka za Mungu kwa kumheshimu Mungu na kumheshimisha. Wazee, mtakuwa mnanyoosha mikono yenu juu kuwaelekea hawa watakatifu wa Bwana tunapokwenda kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakutukuza kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao wametoka katika kona mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, tena wametoka katika makanisa na katika misikiti na nyumba za ibada. Leo wakaamua kuja kuabudu pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu, nasi tunawaombea baraka katika maisha yao. Wabariki, wainue, watukuze, ukawaheshimishe.
Na siku ya leo ambao wamekuja hapa, Mungu, isisahauliwe katika maisha yao hata siku moja. Watengenezee kumbukumbu ya kudumu ambayo siku zote kumbukumbu hii itakuwa ikiwaambia Bwana aliyewapa pumziko anawahitaji tena. Wabariki Mungu, watukuze, wainue katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki. Sasa mwende mkaketi. Sikukuu ya Mungu. Ziko taasisi mbili ambazo Bwana aliziasisi, ali-institute, yeye akiwa ndio bosi wa zile taasisi. Ziko mbili tu. Na mnafahamu kazi ya taasisi. Rais anapotengeneza taasisi ana kazi maalum kwenye taasisi. Huwa taasisi inapendwa, inapewa hadidu za rejea, inapewa mambo ya kufanya na kuyasimamia, kwa sababu rais ameweka goal. Na kwa kawaida taasisi inafanya kazi kutokana na njozi ya boss au njozi ya rais au ya mfalme. Kwa hiyo Mungu alikuwa na njozi. Njozi ya kwanza ilikuwa ni njozi ya mahusiano, kwamba nimetengeneza dunia lakini nataka relation, nataka niendeleze mahusiano. Na haya mahusiano yana goli. Goli la mahusiano ni ili mwishoni sura na mfano wa Mungu vionekane. Hii ndio ilikuwa goli la muumbaji. Kwa hiyo Mungu alitengeneza taasisi ambazo zitabeba hii njozi. Hizi ziko taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ilikuwa ni taasisi ya family au taasisi ya ndoa. Ndoa haina kabila, wala ndoa haina taifa, wala ndoa haina kundi la watu, yaani wenye power juu ya ndoa. Japo siasa na sayansi za upotofu zinachafua taswira na lengo halisi la ndoa, taasisi. Lakini sio somo langu leo. Kwa hiyo kazi ya giza, kazi ya uovu ni ili Mungu asiweze kutafsirika kama anavyotaka yeye mwenyewe. Ni ili watu wa misunderstand Mungu, wasimuelewe, wamuone Mungu katika picha tofauti kabisa ambayo Mungu sivyo alivyo. Ndio maana katika taasisi ya ndoa leo, nchi na watu na makundi ya watu wana pump a lot of money, billions of money, ili kuchafua fikra za watu kuhusu ndoa, kwamba ndoa yaweza kuwa mwanamume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Kwa hiyo wanachukua wazo la ndoa lipo, lakini si kama Mungu alivyokusudia. Wazo la ndoa lipo. Kwa hiyo wanamchafua Mungu na wanapotosha goal la Mungu, destiny ambayo Bwana ameweka kuhusu families, wanachafua, wanaharibu. Taasisi zilizoanzishwa na Mungu ziko mbili. Sasa leo sitaki kuzungumza habari ya ndoa au habari ya familia. Nataka kuzungumzia habari ya taasisi ya sikukuu. Taasisi Ya sikukuu, holiday. Siku nyingine zipo, lakini kuna sikukuu, holiday. Na kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, sura ya pili, sorry. Mwanzo sura ya pili fungu la pili na la tatu. Neno la Bwana linasema, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo kuna neno completion, kuna kumaliza, kuna kukamilisha. Lishike sana ile neno kukamilisha, kumaliza, kwa sababu huwezi kuingia kwenye sikukuu, kuna mambo ya kufanya, lazima uyatimize ndio uingie kwenye sikukuu. Kwa hiyo Mungu ili atengeneze taasisi ya sikukuu, ili Mungu aweke sikukuu, lazima akamilishe kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema akamaliza kazi yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitangaza, akaiset aside, akaitenga, akaibariki siku ya saba. Kwa sababu alitenga kwa sababu gani? Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, alirelax. Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yote aliyokuwa ameifanya. Kazi yake yote aliyokuwa amekusudia kuifanya alikuwa amekamilisha. Sasa kuna mambo matatu katika sikukuu. Sikiliza kwa makini. Hii sikukuu ina masharti. Kuna kazi, kuna muda, kuna goal. Mambo matatu. Usipofanya kazi kwa muda uliopewa wa kufanya kazi, ukakamilisha goal, hupaswi kuingia kwenye sherehe. Kwa mara nyingi tumekuwa tukifundisha watu kupumzika, lakini tumesahau ya kwamba kabla ya kupumzika lazima mtu afanye kazi, na kazi lazima iwe na malengo, na malengo lazima yatimizwe. Maana sikiliza, Mungu anatoa reason kwa nini anasema akastarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la pili anasema Bwana akamaliza, akakamilisha. Bwana akakamilisha malengo yake. Siku sita zilikuwa ni za kukamilisha malengo ya kazi. Time limit with goals. Sikilizeni watu wa Mungu. Leo nataka niwafungue akili hata wa Sabato. Sikilizeni. Mtu yeyote anayetunza Sabato ambaye kufanya kazi ni muasi na amefanya dhambi. Na lazima iwe kazi yenye magoli, na lazima ulitimize goli. Maana Biblia inasema akamaliza kazi aliyokuwa ameipanga. Ina maana Mungu alikuwa na plani, alikuwa na strategy kwamba within time hii nitakuwa nimekamilisha hiki na hiki. Watu wengi duniani wanaishi bila goals, hawana focus, hawajali muda, hawajali muda. Niwaambie, Mungu ameumba muda ili muda utusaidie kujitahidi kufanya kazi kwa magoli, kwa sababu unajua giza linataka kuingia. Kwa hiyo lazima ufanye juhudi nyingi umalize kazi yako kabla ya giza lijaingia.
Bwana akamaliza yote aliyokuwa amepanga kuyafanya, na siku ya saba akastarehe, akafanya sherehe. Sasa sikilizeni niwaambie, sherehe ni sehemu ya uungu. Kuna watu pia wana allergy ya sherehe. Yaani wanafikiri kwamba sherehe is not part of, yani haipo Mungu. Yaani sikiliza, we are social beings. Usijidanganye kwa chochote. Kuna uponyaji kwenye sherehe. Unapokwenda kwenye sherehe ukicheka tu, ile kucheka mifupa inapona, tension zinaondoka. Kama unataka kufa haraka, jifungie nyumbani. Hakuna mtu anayekuchekesha, hakuna mtu anayekuambia kitu chema. Pressure itaanza, visukari vitaanza, utakolapse, utapiga chini na tutakuzika, tutasema amekufa shujaa. Sikilizeni niwaambie, sherehe is godly, is a divine principle. Kuna watu hata kutoka tu kwenda baharini wanaona ni dhambi. Yaani sema kule ni kwa machangudoa, kule sijui ni kwa hawa, kule sijui. Sikiliza nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka system yake ndani. Kwa hiyo ukifungia milango jambo hilo, huwezi kuwa na uponyaji wa mwili na wa kisaikolojia. Ndio maana kuna taasisi ya ndoa na kuna taasisi ya sherehe. Vyote vimekusudiwa kwa ajili ya our physical beings, our social beings na psyche, akili zetu, mind zetu. Kwa hiyo unapokataa sherehe au unapojitenga na sherehe, hii ina maana ya kwamba umejitenga na kazi ya Mungu ya uumbaji na system ya Mungu ya uumbaji. Sasa shida ni kwamba huwa tunachanganya sana, tunachukua vitu vyote negative, lakini Mungu ndiye alianza sherehe. Shetani kazi yake ni kubadilisha vilivyoanzishwa na Mungu kuvifanya kwa matokeo mabaya, lakini si mpango wa Mungu. Yeye kazi yake ni kudistract nini? Kitu cha mwisho, end product. Kazi yake ni kuharibu zao la mwisho ambalo Mungu amekusudia. Lakini kusudio la kwanza kabisa Bwana alilitengeneza, alitengeneza sherehe. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa utumwani kwa miaka takriban zaidi ya 400, Bwana anapomtuma Musa, kauli anayoisema ni hii. Sikawahi kusoma hii fungu katika sura ya 5 ya kitabu cha Kutoka. Anamwambia Musa hivi, sikiliza. Anamwambia hivi, Kutoka sura ya 5 fungu lile la kwanza. Baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sherehe ya Bwana. Hii ilikuwa ni kauli ya Mungu alipokuwa akileta ukombozi. Mungu alikuwa anataka wakomboe watu wake waliokuwa wamefungwa utumwani. Na slogan au tamko la kwanza ambalo huyu Farao alipewa ni kwamba achilia watu wangu wakanisherehekee. Why? Kwa sababu dhambi siku zote inakufunga usienjoy. Kazi ya dhambi ni kukuweka katika utumwa na mashtaka, kukuweka katika hali ya giza, si ya furaha, kukuweka katika hali ya magonjwa. Ndio kazi ya dhambi. Unatumikishwa katika huzuni, kwenye giza, mahali ambapo huwezi kufurahi. Mungu akaliona hilo, akaona vilio vya watoto wake, akamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie waachie watu wangu waende wakanifanyie sherehe ya Bwana. Hii ina maana Mungu anapofanya restoration, Fanya urejesho, cha kwanza kabisa anachokiangalia, anaangalia mustakabali wa furaha yako. Unataka nini ili uwe na furaha? Mungu akufanyie nini ili uwe na furaha? Leo anza kujiuliza moyoni mwako. Sasa niwaambie, ibada maana yake inaambatana na furaha. Hakuna ibada ambayo haina furaha ndani yake. Wale ambao wameishi kipindi cha nyuma nyuma kidogo watakumbuka kwamba makabila mengi wakati wa baada ya kuvuna ni sherehe. Watu wanacheza mpaka usiku wa manane, maana mahindi yako ndani, maharage yako ndani, ngano ziko ndani, wanasherehekea. Wale wamefulfill, wamevuna. Kwa hiyo wanasherehekea mavuno. Ni sherehe, wanaita sherehe ya mavuno. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapofurahi anatengeneza hormones za furaha na kemikali za mwili zote zinakuwa balanced, na hatimaye anaweza kumwabudu Mungu vizuri. Ndio maana anamwambia waachie watu wangu wakanifanyie sherehe ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hapa Farao, hapa kwako hawawezi kufanya sherehe, hawawezi kuniabudu. Kwa nini? Wamefungwa, wanatumikishwa, hawana raha. Mimi niachie waende jangwani huko wawe peke yao ili wanisherekee mimi. Maana Mungu pia anapofanyiwa sherehe anataka privacy. Unataka nini leo ili usherekee? Ndio namaliza hiyo. Unataka nini ili usherekee? Unataka mwanaume? Mama binti zangu ambao hamjaolewa, niangalie vizuri. Angalia leo upepo utakupitia, niangalie. Alafu wewe hutaki kuniangalia, niangalie. Unataka mwanaume? Mbona mniangalie? Je, ndio hitaji lako la moyoni? Mungu anajali furaha zetu. There is no worship bila watu kuwa katika peak ya furaha. Ukitafsiri worshiping, nilikuwa najaribu kufanya research ya neno worshiping. Nimehangaika sana kulipata, lakini nikapata mfano. Ilikuwa ni nani ya Collins Dictionary. Anasema worshiping, akatoa mfano ndio nikaelewa kwamba worship maana yake ni hivi. Wale wanaofuga wanyama, kwa mfano mbwa, especially mbwa. Nasema mbwa anaposikia sauti ya bwana wake au tu akihisi, maana wanahisia, au wakivuta tu ile hisia ya hewa tu kwamba bwana anakuja, tayari unaanza kuona mbwa anaanza kulia, kuimba. In fact sio hali, anaimba kawimbo fulani ka furaha. Sisi tutafsiri kama analia, huwa anaimba pale, anaimba, anashangilia, bwana wangu amekuja, bwana amekuja, nitakula na nini vitu. Kwa ndio tafsiri yake hiyo. Sasa akishafika pale, na nazungumzia neno worship, akishafika pale yule mbwa anachokifanya anaruka kwenye, wakati mwingine anakuja na kuweka mguu yake pale kwenye kifua. Sasa anasema that's worshiping. Hiyo ndio maana ya ibada. Maana ya ibada ni peak ya furaha, kwamba sasa Bwana wangu yu pamoja nami, nami mambo yangu yote yatatengenezwa. Hatuwezi kumwabudu Bwana kama hatujamuona wala kumsogelea. Na tunawezaje kumsogelea Bwana? Bwana ndiye anayetuita, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana anajali furaha yetu, ndio maana anatupa sikukuu. Na ndio maana leo tuko kwenye Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya Sabato sio kwa ajili ya Wasabato. Wasabato ni maajenti wa kutangaza kwamba kuna Sabato, sio sikukuu ya Wasabato. Sikukuu ya Wasabato ni ya watu wote. Sikukuu ya Sabato ni ya watu wote. Ndio maana leo tuko na marafiki zetu hapa.
Waislamu wamekuja hapa, Pentecost, wa Lutheran, wa Catholics, wengine hata hawajui dini yao ni nini, wako tumekuja nao hapa. Kwa nini? Kwa sababu nao walikubali kwamba waliumbwa na Mungu. Maana kazi ya Sabato ni sikukuu ya kutambua ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi pamoja na wanadamu. Ni sikukuu ya kurecognize, ya kutambua kwamba Mungu ndiye aliyeumba. Tunawapongeza wote waliokuja leo na tunawatangazia kwamba endeleeni kuja tumwabudu Mungu pamoja. Njoni tumwabudu Bwana, maana Sabato sio ya Wasabato. Sabato sikukuu kwa kawaida huwa sio tu ya wale watu wanaotunza. Unajua sisi dini ndio zimetengeneza mitengano mitengano kwamba hii sikukuu ya kina nani, hii sikukuu ya kina nani. Lakini sasa sikiliza, sikukuu ya Sabato ni siku ya kuzaliwa kwa dunia, ni birthday ya dunia. Sasa kwa kawaida kwenye sikukuu zetu huwa hatusemi mimi Waislamu msinichangie, Walutheri msinichangie, yeye msinichangie. Sikukuu kwenye harusi ni wote, kwenye sherehe ya pilau ni wote. Sasa Mungu naye anataka vile vile kama huwa tunaalikana katika mambo yetu ya kimaisha hapa chini duniani, anataka hata sisi tulitambue hilo ya kwamba Mungu ana siku yake ya sherehe, na hii haina mipaka kwa mtu yeyote. Hii ni kwa ajili ya watu wote wanaotaka raha. Wasiotaka raha wala hawapaswi kutunza Sabato, ambao hawataki raha. Namalizia fungu la mwisho hapa, Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4.
Nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Basi Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.